Morning.
Welcome so much in this program.
Thank you. Thank you.
Karibuni sana kwa ajili ya mkutano.
Amen.
Leo tunawaletea maonyesho katika hoteli yetu ya Jerusalem Hotel ambayo tuna wageni tofauti tofauti, na tutatamani sana mjisikie huru. Tutawaonyesha kile ambacho tunakifanya kwenye hoteli yetu, na hoteli hii inahudumu kwenye habari za vyakula na huduma zingine tunazozitoa. Na mimi ni meneja wa hoteli ya Jerusalem Hotel. Niko pamoja na wafanyakazi wenzangu na mtaendelea kuona wafanyakazi wengine ambao watakuja watuletee maonyesho ya hoteli yetu nzuri sana ambayo tunatoa huduma hapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana, mjisikie huru na msisahau kwamba Jerusalem Hotel tunatoa huduma ya vyakula, lakini pia tunatoa huduma zingine za kiroho. Kwa hiyo karibuni sana. Na wakati huu pia tunapoenda kufungua, nitamkaribisha mkurugenzi wetu wa hoteli hii, na mkurugenzi pia naye atatuambia mambo fulani ambayo yatatusaidia kwenye ufunguzi wetu wa maonyesho yetu ya Jerusalem Hotel.
Za asubuhi. Za asubuhi. Salama. Vipi hapa naweza nikapata chai, chapati, baga, pizza? Ah, huu mfuko nini? Mbona hii hoteli gani hoteli sijui
Hoteli Isa.
Meneja, hii hoteli yenu ya New Jerusalem, nataka kujua tunapata tu chai, mandazi, nini, yaani hivyo tu?
Ndio. Hapana, kuna huduma zingine ambazo tunazitoa. Tunaamini katika kutoa huduma zetu kwa upande wa vyakula, lakini pia tunahudumia wateja kwa upande wa masuala ya kiroho pia. Kwa hiyo wateja wetu watakapokuwa wanafika hapa, basi hatutawaacha kama walivyo, tutawapatia chakula cha kimwili, bali tutawapatia na cha kiroho pia.
Sawa, ningependa.
Basi nafikiri itapendeza kama tungeanza kufungua huduma zetu kwa wimbo, kwa sababu sisi ni watu wa kiroho pia. Basi tutawaalika wageni wote ambao wametoka katika sehemu mbalimbali wasimame pia, ili tuanze kwa ufunguzi wa wimbo namba 82, Siku ya Furaha. Meneja, mkurugenzi, wageni tunaweza tukaketi. Mkurugenzi, sasa nafikiri nitawapatia makaribisho kwa kuelezea huduma zetu ambazo tunazitoa, alafu tutawakaribisha wale wageni na wahudumu watakuwa hapa kuwahudumia, watawahudumia kwa chochote watakachokihitaji, si ndio?
Sawa, ndio.
Yes, sasa nafikiri kampuni yetu ina moto pia.
Sana.
Yeah, okay. Kwa hiyo nafikiri tuwakaribishe wale wageni wapate watakachokuwa wanakihitaji, lakini pia wahudumiwe kwenye sehemu ya moto wetu wa hii hoteli yetu, ili wajue sisi tunaamini kwenye nini, tunasimamia nini kwenye hii hoteli yetu ya Jerusalem Hotel. Nafikiri itakuwa sawa.
Ndio, meneja.
Sawa.
Na nne. Basi tufunge macho tuweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Baba mbinguni, ishie mahali pa juu mbinguni, tunakuomba uendelee kuwa pamoja nasi, utulinde tangu sasa na hata milele, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, amina.
Habari,
Salama.
mna huduma gani hapa?
Tunakupatia chai, mkate, maandazi, vitumbua, chai ya rangi.
Aha,
Ni wewe tu.
sawa. Na ningependelea mkate kwa sana. Sawa. Ila pia ningependa pia kupata ushauri katika masuala kwa sababu nimesikia hoteli yenu Jerusalem Hotel inatoa hadi ushauri wa kiroho.
Ndio.
Hasa basi ngoja nijivinjari na mkate wakati nasubiria hoteli za mambo ya kiroho, sawa. Basi asante.
Mgeni wetu, karibu sana katika hoteli ya Jerusalem Hotel. Wageni, nitaenda kuwaletea historia fupi ya mgeni wetu ya leo. Kaeni tusikilize. Mgeni wetu anaitwa Wilton. Wilton alianza kulewa akiwa na umri wa miaka 14. Alianza kulewa baada ya kushawishiwa na marafiki zake. Wilton alipokuwa na umri wa miaka 17 alitoka nyumbani kwao, yeye na mke wake wakaenda kuishi mahali ambapo palikuwa mbali na nyumbani kwao. Wilton aliishi na mke wake kwa muda wa miaka 21. Alipokuwa kule aliendelea kulewa, alilewa sana, na ulevi ulimpelekea yeye kutokupata kazi, maana kila alipokuwa akienda kuomba kazi alikuwa akienda amelewa, na wakati mwingine hakufanya kazi kwa usahihi. Siku moja akiwa nyumbani kwake alikuja mgeni mmoja, na mgeni huyu alimkuta Wilton akiwa nyumbani kwake sebuleni. Alimwambia karibu. Wilton alimuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Jaime. Unatokea wapi? Akasema natokea Colombia. Mimi ni rafiki wa baba yako. Wilton alimwambia kwa wasiwasi, alimuuliza wewe ni Mwadventista? Jaime alijibu ndio, mimi ni Mwadventista. Akamwambia kama wewe ni Mwadventista, naomba uniimbie wimbo namba 500. Akasema Far Beyond the Sun. Alianza kuimba wimbo kwa hisia kali sana. Aliuimba wimbo kwa hisia kali. Jaime ndo alikuwa anaimba wimbo. Wilton akiwa anasikiliza alijikuta anatoa machozi. Na mara baada ya Jaime kumaliza kuimba wimbo huu, Wilton alikuwa ameshakariri fungu lake ambalo ni fungu la Yohana 3:16. Yohana 3:16 inasemaje? Amina. Basi Wilton alikuwa ameshakariri fungu hilo. Na hapo siku hiyo walikuwa marafiki, ndio ilikuwa mara yao ya kwanza kuwa marafiki. Jaime hakukata tamaa, aliendelea kwenda kwa Wilton. Alienda mara kwa mara na kumwambia kuwa unaweza kumrudia Mungu. Wilton alijibu majibu yale yale, nitamrudia Mungu, lakini hakumrudia Mungu. Mke wake Wilton na watoto wake wawili wa kiume walikuwa wanasali katika kanisa la Jumapili. Wilton hakuwa muumini wa kanisa lolote, lakini alipata ujasiri wa kumwambia mke wake kwamba kwenda kusali siku ya Jumapili ni kupoteza muda, lakini kama utasali siku ya Jumamosi utakuwa unajiwekea hazina mbinguni.
Siku moja Wilton wakiwa ndani, Jaime alikuja yeye na mchungaji na washiriki baadhi nyumbani kwa Wilton. Mlango wa nyuma ulikuwepo wazi. Jaime alisema kwamba tutapitia mlango wa nyuma ili Wilton asije akagundua kwamba tumekuja, akaondoka. Waliingia kwa mlango wa nyuma, walipofika walikuta Wilton yuko sebuleni na familia yake. Mhubiri alisimama na kuanza kuhubiri. Hubiri lake lilichukua muda wa dakika kama 10. Lakini kilichokuwa kikihubiriwa Jaime hakusikia wala hakuelewa. Alichokuwa kikielewa, alielewa sauti ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa ikisema naye ndani ya moyo wake. Mara baada ya hubiri, mchungaji aliitisha Wilton na kuambia familia ya Wilton kwamba kuna mkutano wa kiinjilisti ambao ulikuwa ukiendelea katika kanisa lao, hivyo aliwaomba wafike. Wilton aliitikia na kusema nitakuja na familia yangu. Kweli kesho asubuhi na mapema walijiandaa na familia yake na kuondoka kuelekea katika ule mkutano. Walipofika kwenye ule mkutano, mhubiri alikuwa akihubiri. Mhubiri aliendelea kwa muda wa majuma matatu. Siku ya mwisho ya hubiri, mhubiri aliposimama kuhubiri, alikuwa akihubiri hubiri ambalo lilikuwa likimlenga Wilton. Wilton alifikiria na kujiuliza, kwani huyu mchungaji anajua kwamba mimi napitia maisha haya au ni nini kinamfanya mpaka nichunguze? Mara baada ya hubiri, mchungaji aliitisha Wilton na kusema wale ambao wanataka kubatizwa na wapite mbele. Wilton alisema kuwa sitapita mbele kwa sababu nikitoka hapa nitaenda baa kulewa. Wilton alimwambia Mungu, Mungu nisamehe sana kwa sababu sitapita mbele, nitaenda kulewa baa. Na kweli baada ya kutoka pale kwenye mkutano, Wilton alielekea moja kwa moja hadi sehemu ambapo baa ilikuwepo. Alilewa. Na alipokuwa akiendelea kulewa, alisikia sauti. Alisikia lile hubiri ambalo mchungaji alikuwa akilihubiri. Bado alizidi kuwa mgumu. Yapata majuma matatu alipokuwa akiendelea kulewa, Wilton alikuwa bado akisikia ile sauti. Siku moja, ilikuwa ni Jumamosi usiku, Wilton alisema yeye moyoni mwake kwamba kuanzia leo mimi sitalewa tena. Kuanzia leo mimi sitalewa tena. Kuanzia leo mimi sitalewa tena. Alimwambia Mungu, Mungu muumbaji, naomba unisaidie niache kulewa. Wewe ndio unaweza kunibadilisha na hakuna mtu mwingine. Kama mimi binafsi nimeamua kuacha, nisaidie ili niweze kuacha kabisa. Mungu alimsaidia Wilton na kuacha kulewa. Sasa Wilton ni rafiki yake na Jaime mkubwa, na Wilton aliamua kubatizwa. Alipokataa kulewa, aliamua kubatizwa na sasa anasali katika kanisa la kina Jaime. Wilton anasema kazi ya kuongoka sio ya Roho Mtakatifu, sio ya mshiriki, sio ya mwinjilisti, sio ya mzee wa kanisa, ni kazi ya wewe binafsi. Kile unachokipenda sana, hata kama unakuja kanisani kila siku, lakini kama kuna kitu nakipenda sana, kuiona mbingu ni kuitazama hivi. Bwana.
Wageni wetu tunawashukuru sana kwa kututembelea katika hoteli yetu ya New Jerusalem. Tunawashukuru sana. Tuna imani mnafurahia huduma yetu, sio chakula tu, hata ya kiroho. Mnasemaje? Bwana awabariki. Basi tunamkaribu. Katika hoteli yetu ya New Jerusalem tuna wageni wengi sana. Tunamwomba mgeni mwingine akaribie.
Nani?
Chai ya mkate.
Ah, okay.
Mchungaji Ruben.
Sawa, karibu sana. Unaweza ukaketi. Kwa huduma yetu hapa wakati wa wageni wanapata chai, tunatamani pia wawe wanapata namna gani sisi ambavyo tunatoa huduma zetu kwenye hoteli yetu ya Jerusalem Hotel, ambapo tunaye mfanyakazi hapa dada Mariam, yeye atatuambia mgeni wetu utaratibu wa vile ambavyo tunaandaa programu zetu za kila siku
Tunaanza mpaka tunafunga huduma zetu. Karibu. Kwa hiyo karibu sana.
Asante. Mgeni wetu umekaribishwa katika hoteli yetu ya Jerusalem, na pia kichwa chetu cha somo kinasema programu nzuri na zenye kuvutia katika hoteli ya Jerusalem. Uboreshaji wa vipindi wa programu za hoteli ya Jerusalem hupangiliwa na mkurugenzi wa hoteli ya Jerusalem hana budi kufahamu programu zote zitakazoendelea, na pia hata kabla ya kuanza, ili aweze kushauriwa pale penye upungufu kama kuna jambo halijakaa vizuri. Programu zote kama vile uimbaji ni lazima wanaoimba wawe wameandaliwa vizuri pia. Mkurugenzi wa hoteli ya Jerusalem katika hoteli wahudumu wa siku husika, ili katika programu hiyo ya uimbaji anatakiwa ajiandae vizuri. Mkurugenzi wa hoteli ya Jerusalem kwa kushirikiana na wasaidizi wake wahakikishe kuwa kikundi chochote au kwaya yoyote itakayoimba wakati wa hoteli ya Jerusalem katika mgeni wetu wafahamike na pia wanapewa taarifa mapema. Haipendezi kuona kwamba mkurugenzi wa hoteli ya Jerusalem anasimama na kwa sababu hakuna kikundi au kwaya iliyoandaliwa katika mgeni wetu, kwa kweli haipendezi na yaweza kuashiria kuwa hapakuwepo na maandalizi yoyote. Na pia kuna wakati mwingine tunatoa program za hoteli za Jerusalem kwa kudanganya, ni kusema uongo mbele za Mungu. Kwa mfano, utasikia mhudumu wa hoteli ya Jerusalem akisema, juma hili lote nilisafiri mpaka Ulaya au Marekani ili kuwaleteni hayo ninayokwenda kuwaeleza. Na wakati kuna mgeni wetu ambaye alikuja katika hoteli yetu alikuona juma nzima, na pengine sio kwa mara nyingi alikuona. Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza 14-40, na inasema, lakini mambo yote na yatendeke katika uzuri na kwa utaratibu. Mtume Paulo anawaonya watu wa hoteli ya Jerusalem kwamba kila kitu au jambo hebu lifanyike kwa utaratibu na kwa uzuri. Vivyo hivyo nasi Bwana anatuita kuwa watu wa utaratibu na ukweli. Katika hoteli yetu ya Jerusalem tumtukuze Mungu, tuache kusema uongo na tuzifanye programu zetu za Jerusalem ili mradi tu, hebu na tuzipangilie vizuri ili tuwakuze katika hoteli yetu.
Asanteni sana na imani mmebarikiwa. Yes, na hapa hii hoteli yetu bado tunaendelea kubarikiwa na tuna huduma mbalimbali. Mnapenda burudani kidogo? Burudani kidogo mnafurahia? Muziki kidogo. Okay. Basi sawa. Sawa sawa.
Mvua huinyeshea nchi, jua laniangazia, mibaraka pasipo hema, pumzi la malipo. Mvua huinyeshea nchi, jua laniangazia, mibaraka pasipo hema, pumzi bila.
Asante sana. Barikiweni sana. Lakini pia tunao wageni wengine tunapenda kuwakaribisha kwenye hoteli yetu tunapomalizia, ambapo tutawapatia maendeleo yetu na vile ambavyo tunaendelea kufanya huduma zetu, tunakuwa kila siku, kuna mambo ambayo tunayafanya. Kwa hiyo nimkaribishe yule mfanyakazi pia kwa ajili ya kumhudumia mteja wetu. Mteja, karibu sana.
Asante, habari zenu?
Ni salama, tunamshukuru Mungu.
Wazima kabisa na afya?
Tuko vizuri kabisa. Karibu, tukuhudumie nini?
Okay, mimi nataka tu mnihudumie mkate.
Mkate, chai. Okay, basi karibu sana, karibu sana.
Asante.
Ya, mfanyakazi wetu ameenda wapi? Okay, sawa, mhudumieni mgeni hapo.
Nilitamani kufahamu yani taarifa kuhusu hii hoteli ya Jerusalem Hotel.
Okay.
Yes.
Basi sawa, mfanyakazi wetu karibu sana kwa ajili ya kumpatia karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante.
Ifuatayo ni ripoti kutoka Jerusalem Hoteli iliyokusanywa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024. Hoteli yetu huwa ina utaratibu wa kukusanya ripoti kutoka kwa wageni waliofika katika siku hiyo kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza huwa inakusanywa asubuhi kabisa, na kikao hicho huwa kinahudhuriwa pamoja na viongozi wa hoteli hii, lakini pia na baadhi ya wafanyakazi wa hoteli hii. Lakini awamu ya pili ya kikao huwa kinafanywa na viongozi wa hoteli hii, lakini pia pamoja na wageni wote walioweza kufika katika hoteli hiyo kwa siku hiyo. Na pia section ya tatu huwa inakusanywa au taarifa ya tatu huwa inakusanywa kutoka kwenye vikosi vya wageni waliofika katika hoteli hiyo, ambapo huwa wanakusanywa baadhi ya watu wakiwa na walimu wao na wasaidia kukusanya taarifa kutoka kwenye hoteli yetu. Ifuatayo ni taarifa au ripoti tulizoweza kukusanya siku hiyo. Shalom wana na binti za Mungu. Kikao chetu kilianza mnamo majira ya saa 2 kamili asubuhi tukiwa jumla ya wafanyakazi 7 kwa wimbo namba 200 na ombi kutoka kwa Mama Selina Steven. Baada ya hapo tulipatiwa shuhuda mbili na tulimkaribisha ndugu Godfrey Differson kwa ajili ya kutuombea kwa ajili ya ushuhuda. Kiongozi wa kikao hiko wakati wa asubuhi alikuwa ni Eunice Kita, na tulifungua kikao cha awamu ya pili ambapo tulianza saa 3:13 asubuhi tukiwa jumla ya wageni 18 na ombi kutoka kwa rafiki Mzava. Kikao cha awamu ya pili kilifanyika mnamo saa 3:15 na tulifungua kikao hicho kwa wimbo namba 84 tukiwa jumla ya watu 57. Tulipatiwa huduma hiyo ya kikao iliendeshwa na kwaya ya kanisa chini ya mwenyekiti Doris Mabulala. Taarifa kwa vikosi. Mosi, huduma yangu kwa Yesu. Walioshuhudia walikuwa wageni 6, magazeti, vitabu na videzo vilivyotolewa vilikuwa 7, mafundisho na mahubiri yaliyotolewa yalikuwa 10, idadi ya roho zilizokombolewa ilikuwa ni roho 1, ilikuwa 11, idadi ya watu waliosaidiwa walikuwa ni 20, fedha za nauli na chakula kilichotolewa ni 56,300. Tatu, usomaji wa lesoni na Biblia. Waliosoma lesoni kwa mpango walikuwa ni watu wageni 19, waliosoma lesoni japokuwa sio kwa mpango walikuwa ni wageni 25, waliosoma lesoni kwa njia ya mtandao walikuwa ni wageni 6, waliosoma Biblia kwa Mbili alikuwa ni milioni 48. Jumla ya sadaka iliyokusanywa katika kikao hicho ilikuwa ni 23,650. Taarifa hii imeandaliwa na karani wa Jerusalem Hotel na kusoma kwenu ni Mr. Leopard. Bwana awabariki. Na hiyo ndio ripoti fupi ya hoteli yetu. Karibu.
Wageni, tunashukuru sana kwa kututembelea katika hoteli yetu ya New Jerusalem. Tunashukuru sana. Bwana awabariki, mzidi kututembelea. Washiriki, Bwana ni mwema kila wakati. Nani ana furaha pamoja nasi asubuhi ya leo? Narudia tena, nani ana furaha pamoja nasi asubuhi ya leo? Na Bwana kwa umakini hoteli yetu ya New Jerusalem. Kwa ufupi, ndiyo shule yetu ya Sabato. Kama mmeelewa, mmeelewa? Kama umeelewa kupunga pamoja nami. Bwana awabariki sana. Basi kwa sisi tunashukuru sana kwa kutusikiliza. Najua kusimama mbele kwa watu kuongea kidogo yani ni tata, ila nashukuru sana kwa kutusikiliza. Vijana, kwa pamoja sisi ni vijana, hatutamtambulisha mmoja mmoja, bali tunasema vijana. Tunawakaribisha sana, tunawashukuru sana kwa kutusikiliza. Tumkaribishe mkurugenzi.
Bwana asifiwe. Mnasemaje kwa waliohudumu hapa mbele? Kwa sasa tumefikia mwisho wa shule ya Sabato mezani na kipindi kinachofuata ni kipindi cha mgawanyiko. Kwa madarasa ya watu wazima yatafanyika kwa wale walimu tu waliowahi darasa la walimu.
Endelea kutupa mbinu njema ambazo zitatufanya tuweze kuwavuta watu karibu na wewe. Asante kwa jinsi utakavyofanya. Endelea kuwafundisha watu kwa jina la Yesu Kristo.
Amina jamani, nina njaa
Hapo.
Subiri apige kwanza hii New Jerusalem.
Mbona muoneshi tabasamu?
Welcome New Jerusalem Hotel.
Basi mbarikiwe.
SDA Unga Limited.
Ipo wapi hiyo hoteli sasa?
Iko Unga Limited SDA Church.
Amina.
Muhudumu. Haya, 0 hadi 3 twende darasani.